Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Asema Allah subhanahu wa ta'ala akitueleza katika Qur'an ambayo kwamba ni tukufu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa katika mahimizo kwamba man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, anayemtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mema ama mazuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfahamisha katika dini yake. Mtazamaji wetu mtukufu wa idhaa yako kwamba ni ya Jamia TV, tunakukaribisha katika kipindi ambacho kwamba ni Jukwaa la Maimamu. Kwa nini Jukwaa la Maimamu? Ni kwamba utapata kwamba kila sehemu imamu anakuwa ni mwenye kutangulizwa, na pia vile vile imamu ana majukumu yake, na pia vile vile kwa kumfahamu imamu ni mtu gani, huenda mmoja katika sisi ama huenda katika wale ambao kwamba ni watoto wetu wakawa pia ni wenye kupata ile hamu ya mtu kuwa yeye ni imamu. Na biidhnillahi tabarak wa taala atakayefanikisha kikao chetu cha Jukwaa la Maimamu katika hii idhaa ambayo kwamba ni ya Jamia TV inayopatikana katika Jamia Mosque hapa jijini la Nairobi, si mwingine ni Sheikh ambaye kwamba ni Sheikh Ramadhan, ndiyo atakayetufanikishia kipindi kama hichi. Nimkaribishe Sheikh atoe maelezo na pia vile vile ainu wenye kutoa mkua katika kipindi chetu. Faliyatafadhal mashkura maajura.
Jazakallahu khair Sheikh Al-Fadil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa salam.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Alhamdulillah, tumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, tumtakia rahma kipenzi chetu mwalimu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza alhamdulillah, kama alivyotanguliza Sheikh wetu Sheikh Salim Shaaban kwamba tuko katika kipindi kipya, kipindi murwa, jukwaa la maimamu. Na kwa nini tumechagua kuzungumzia hili? Kwa sababu imamu, kama wewe ni Muislamu, kwa njia moja ama njia nyingine utamhitaji huyu imamu. Imamu si imamu wa kulala, pengine baada ya kuswalisha. Imamu ni mtu anabeba majukumu. Kwa hivyo hichi kipindi ambacho kwamba tuko ndani yake kitakuwa kinazungumzia masail, kumjua haswa ni nani imamu na majukumu ya imamu ni yepi, na inshallah kipindi kitakapoendelea tutakuja pia kuzungumzia mengine, kwa sababu imamu katika society yetu anaingiliana na kila jambo, hakuna mambo imamu ambayo kwamba ingilii. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwamba ni muhimu tu pale tulipo, tusigetuke, tukae tuweze kufaidika insha Allah, na tujue nani imamu ambaye kwamba tunataka kumzungumzia katika hichi kipindi. Pia itakuwa si haki kutowashukuru wasimamizi wakuu wa hii idhaa ambao kwamba tuko ndani yake, idhaa ya Jamia TV ambao kwamba inaongozwa na msikiti mkuu wa Jamia ama msikiti wa Jamia Mosque inshallah. Tuwaambie jazahumullahu khairan kwa yale ambao kwamba walotunuku umma. Na la mwisho pia si haki, itakuwa si haki kabla hatujaendelea na kipindi chetu kuwashukuru. Sisi mashallah tuonekana hapa, lakini kuna watu wako behind the scene, kuna wale wahusika wakuu, kuna wale producer, kuna wale editors, kuna wale wanasimamia kipindi mpaka kipeperuke hewani ambao kwamba wako katika studio. Tuwaambie Allahu azza wa jalla awajalie katika ilmu yao iwe ni manufaa kwa umma. Jazahumullahu khairan. Wacha insha Allah nirudishe boli kwa ndugu yangu Sheikh Salim insha Allah, tukiendelea na kipindi chetu murwa.
Jazakallahu khair Sheikh kwa utangulizi na maamkuzi katika watazamaji wetu. Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni masail ambayo kwamba ni ya imamu, Allah subhanahu wa ta'ala amemtaja Ibrahim kwamba yeye alikuwa ni imamu, na Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ambayo kwamba ni Suratul Baqara, Allah anataja kwamba wa idh ibtala Ibrahima rabbahu bikalimatin faatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama. Allah alipompatia Nabiullah Ibrahim mitihani, kisha akawa nimekumwambia inni ja'iluka linnasi imama, kwamba mimi nakujalia kwa watu kwamba wewe ni kiongozi. Na naam Sheikh, tutapoingia katika maudhu kama haya baada ya kufahamu kwamba imamu, pengine utatueleza imamu ni mtu gani, na ndipo hapo tuwe ni wenye kunoa nanga tukija kuangalia ni yapi ambapo kwamba ni zipi sifa za mtu kutambulika kwamba ni imamu. Kwa hiyo ningeomba utumfahamishe mtazamaji wetu mtukufu kwamba imamu ni mtu gani.
Jazakallahu khair. Naam, imam kwa lugha ya Kiarabu masdar umma nnas, ni yule ambaye kwamba anaongoza watu, yule ambaye kwamba anaongoza watu. Na hapa lazima tuelewe, mara nyingi tutakuja kuangalia kuna imamu kubra wa imamu sughra. Imam ni kiongozi, vile khalifa ni kiongozi, imamu pia ni kiongozi. Again, imam ni yule ambaye kwamba amepewa majukumu ya kuongoza watu katika swala, na hasatan sisi likuu ambalo kwamba twaling'ang'ania hilo ama tunalolizungumzia ni hili ambalo kwamba la yule anaongoza swala. Tunaambiwa swara lahum imaman yattabi'unahu fi salati, yule ambaye kwamba ametwikwa jukumu la uimamu ambao kwamba watu wanamfuata nyuma yake. Kwa hivyo mashallah, wengi katika estate zetu, pengine katika musalla maula ambao kwamba pengine ni ndogo, kuna yule ambaye kwamba ana majukumu ya kuongoza, yule ndiyo imamu. Na hapa tukizungumzia imam, yawezekana kuwe na yule imamu ratib. Imam ratib ni yule ambaye kwamba ameajiriwa, ni kazi yake, ni jukumu lake yeye kuwa pale msikitini. Na kuna baadhi ya sehemu kama katika mall, katika maduka makubwa makubwa, upo mswala lakini hauna imamu ratib. Pengine ni yoyote ambaye kwamba katika Waislamu wamefika, yule ambaye kwamba ana uwezo wa kuswalisha anaongoza kuendeleza watu. Kwa hivyo wote ni maimamu. Na hapa tunapokuja kuzungumzia sifa za imamu, imamu si lazima awe Muhammad wala awe Ramadhan ama awe Shaaban ama awe mtu yoyote. Kuna zile qualities za huyu ambaye kwamba ni imamu, kwa sababu mara nyingi wengi katika sisi tumekosea. Sisi tuangaliaga madamu mtu ana jina la Kiislamu, ID yake ni ya Kiislamu, yuwatoka sehemu ambayo kwamba kuna Waislamu, ana sura sura zaonekana sura sura za Waislamu, sisi tuampa jukumu. La hasha, lile ni jukumu likuu. Ndio unaona imamu mkuu katika Uislamu ilikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwisho mwisho wa maisha yake alipokuwa mgonjwa, alimwachia Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua ni kwa nini amemchagua Abubakar Siddiq. Kuna wengi katika ashab ama maswahabu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni wasomi wakuu, kunao walikuwa ni maqura, kunao walikuwa ni mahufadh. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kwa nini alimchagua Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Miongoni mwa masiku ikawa Abu Bakar Siddiq ni kama anchelewa kidogo, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akaongoza swala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam zile habari zikamfikia. Mtume hakufurahia. Ni si ati kwamba Umar halikuwa hana qualities za kuswalisha, kwa sababu Mtume alijua lile jukumu ambalo kwamba anamtwika. Na hapa tunapozungumzia ilikuwa ni imamu wa Waislamu na ilikuwa ni qualities za kiongozi ambaye kwamba anakuja kuongoza Uislamu. Kwa hivyo imam ni yule ambaye kwamba anaongoza swala. Taqaddama rajulul musallin, yule ambaye kwamba anatangulia mbele ya watu kuswalisha, huyo ndiyo imam. Wal imamu riyasatul muslimin, na imamu mwingine ni yule kiongozi, ni yule raisi ambao kwamba wa Waislamu. Wal imamatul kubra riyasatu amatu fi din, ni yule ambaye kwamba anaongoza watu katika dini. Na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa Mtume ndiyo kiongozi na ilikuwa ndiyo imamu. Again, katika wale makhulafa rashidin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka, ilikuwa wale makhalifa ndio walikuwa maimamu na ndio walikuwa viongozi. Pengine leo hii kidogo ni tofauti, imamu ameachwa, iko imamu kivyake na uongozi uko kivyake. Na mara nyingi ndugu zangu na dada zangu watazamaji, ndio mnaona kufeli ambapo kwamba tumefeli katika sehemu nyingi ulimwenguni, kwa sababu wale ambao kwamba tumewape uongozi, they are not qualified to be leaders. Yule ambaye kwamba anafaa awe kiongozi, ambaye kwamba ni imam, ambaye kwamba ni mtu taqi, ambaye kwamba ni mtu abid, ambaye kwamba anafaa twikwa majukumu haya ya umma, Maimamu mara nyingi wameachwa tu katika programs kufungua na dua na kufunga na dua, na si masala ya siasa. Wewe mtazamaji wangu, kabla sijarudisha boli kwa Sheikh wangu Salim, wewe unajua organizations za Kiislamu, unajua baadhi ya institute za Kiislamu, unajua baadhi ya private sectors za Kiislamu. Hebu angalie viongozi ni akina nani, viongozi wakuu ni akina nani? Kuna baadhi ya viongozi hata kusoma Suratul Fatiha hawajui. Kuna baadhi ya viongozi hata kuswali hawajui, na wao ndio wanaongoza Uislamu. Kwa hivyo tumeona imamu vigawanyo ni viwili, imamu ambaye kwamba ni wa kuswalisha swala na kuna imamu ambaye kwamba ni kiongozi. Na zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, imamu ambaye kwamba alikuwa yeye ndio imamu yaswalisha, yeye bado ndio alikuwa kiongozi wa umma. Makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wao ndio walikuwa maimam na wao ndio ambao kwamba walikuwa viongozi. Inshallah Sheikh Salim.
Jazakallahu khair. Katika ufafanuzi huu, ndugu mtazamaji, tumepata kufahamu kwamba imamu anakuwa ni mwenye kuchaguliwa katika nyanja tofauti tofauti. Ni kwamba imamu anachaguliwa katika msikiti, imamu anachaguliwa katika wale ambao kwamba ni Waislamu anakuwa ni kiongozi wao, na pia vile vile imamu anachaguliwa katika dini kijumla. Yaani anapochaguliwa mtu akawa yeye ndio kwamba anaongoza katika msikiti, huyo ni imamu. Na hapa kuna la msingi la kuzingatia kama alivyoeleza Fadilatu Sheikh, ni kwamba imamu, kuna imamu ambao kwamba ni ratib, yuko pale msikitini, na huyu kwa kuchaguliwa kwake ni kwamba anaangukia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni kiongozi. Na pia vile vile huenda sio kila mmoja atakuwa ni mwenye kumpenda huyu kiongozi kwa sababu moja ama sababu nyingine. Sasa inapotokea Sheikh kwamba mtu ni kiongozi biikhtisar kwamba kuna baadhi tu mtu anamchukia tu kwa chuki ambazo kwamba ni za faida ambazo kwamba ni za kwake, nani anakuwa yuko na makosa katika hili? Maanake sio kila imamu anapendwa na watu wa mtaa wake wote, na sio kila imamu anayochukuliwa anachukiwa na watu wa mtaa wake wote. Je, ni upi msingi wa kumpenda imamu na ni upi msingi wa kumchukia imamu pia vile vile?
Maadamu bismillah salatu wassalam, maadamu imamu yuko katika ule msimamo ambao kwamba ni msimamo wa kisheria, hawatukupenda wote. Twarudi mara nyingi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ambaye kwamba ni role model, ambaye kwamba twamuiga ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni imamu, alikuwa ni kiongozi. Je, watu wote walimpenda? La, wengi walimpenda, pia walomchukia ni wengi. Mtume aliitwa Majnun, Mtume aliitwa shair, Mtume aliitwa majina sampuli zote.
Sahir.
Sahir alikuwa Mtume, pia aliitwa mchawi. Haya yote ni kuonyesha saa zingine inaweza kuwa katika yale mawaidha yako wazungumzia, kuna baadhi ambao kwamba unawagonga, kuna walaji mairungi, kuna watu ambao kwamba wanatumia riba, kuna wale ambao kwamba wanafanya dhulma. Na mara nyingi hii ni kama dozi, na dozi ya imamu si sindano. Pengine akiyezungumza huwa yanachokora na yanachokora wale ambao kwamba ni baadhi ya muswallin. Wakuta wengine watamzungumzia vibaya, wengine watakomenti vibaya kumuhusu. Maadamu imamu yuko katika barabara ambao kwamba ni nzuri. Narudi katika msemo wa Kiarabu, kalamu nnasi la yantahi, maneno ya watu hayeshi, maneno hayeshi kabisa. Utazungumzwa wewe si kuwa katika istiqama ambao kwamba ni yako. Na in fact katika zile sifa tutakuja kuzungumzia mbele, lazima imamu awe na msimamo, kwa sababu kuna pressure, atasukumwa, atazungumziwa mambo ambayo kwamba ni makubwa. Kwa hivyo lazima imam awe ni mtu ana istiqama. Si wengi watakaompenda, na baadhi yetu wengine wanamchukia imamu shekhe pasipo na sababu, hasad, chuki. Imamu hana kasoro, mashallah, majukumu yake anachukua vizuri, yuwafundisha watoto vizuri, anaendelea na durusu vizuri. Lakini sisi umma wa Kiislamu kwa chuki zetu, hikdi ambazo kwamba tuko nazo, twamchukia imamu pasipo na sababu yoyote. Wallahi wengine waenda tauliza shekhe, huyu mzungumzia na shida gani? Hata tujui nini shekhe, ni ile roho chafu. Lakini hapa tuamrudie imamu mwenyewe, madamu uko na istiqama yako, usijali mambo ya watu.
Jazakallahu khair.
Barakallahu fik Sheikh.
Ahsant, ahsant. Kwa hiyo imamu tutakuwa ni mwenye kumpenda ikiwa yeye anasimama katika misingi ya dini.
Na imamu pia vile vile ni haki ya kuchukiwa ikiwa yeye anavunja ile ambayo kwamba ni misingi ya dini.
Na shekha, hapo hapo nikichangia, itakuwa si jambo pia la kupendeza maadamu imamu amechukua majukumu ya umma.
Naam. Naam.
Shekh, umechukua majukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aimmatan yahduna biamrina lamma sabaru.
Sallallahu alaihi wasallam.
Imam si mtu hivi hivi, kisha uwe katika misingi ambayo kwamba ni mibovu. Imamu yaonekana katika maskani, imamu yaonekana akifuatafuata vijibuibui kwa usiku usiku, imamu anaonekana katika sehemu za waganga waganga. Hizi si sifa za imamu shekhe, si sifa za imamu ndugu yangu.
Sheikh, inakuja hiyo inshallah. Naam, naam.
Naam shekhe.
Kwa hiyo zitakuja katika sifa za maimamu, imamu asiwe na baadhi ya zile sifa ambazo kwamba pengine zitakuwa ni sifa ambazo kwamba ni mbovu. Taban ni sifa ambazo kwamba haziendani na sheria. Lakini la msingi, ewe mtazamaji wetu mtukufu, ni sisi kufahamu kwamba imamu anaposimama katika misingi ya dini na akasimama na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na panaposimama aya za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, kwamba huu ni umma uliotoka katika yale ambayo kwamba umeyafanya yakiwa ni mazuri, ni sisi kuyaiga katika yale ambayo kwamba ni mazuri yao. Na taban sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, hizi ni katika khairul qurun alizozieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, karne ambazo kwamba ni bora, na hawa ndio tunaowaiga pia tunapokuja kuwa ni wenye kuongelea katika yale ambayo kwamba ni mazungumzo yetu. Pia vile vile ndugu zangu katika ama watazamaji wetu watukufu, baada ya kumfahamu imamu ni bora zaidi tuwe ni wenye kujua kwamba imamu anakuwa na sifa za aina gani. Tumemjua imamu, imamu anatawaliwa katika watu gani? Tumesema anakuwa katika misikiti, anakuwa katika kiongozi katika jumla ya Waislamu, bali pia vile vile anakuwa ni mwenye kusimamia mambo ambayo kwamba ni ya watu wengine wote, kwamba anakuwa katika tahta ya kuonyesha wao wanafuata amri yake katika dini, na pia vile vile katika ushauri anakuwa ni mwenye kuwashauri. Kwa hizo hii ni nyanya ambayo kwamba anapatikana imam. Sheikh, pengine tukiwa ni wenye kuingilia mada ambayo kwamba ni kina chetu, huyu imam ni miongoni mwa sifa zake ni zipi, ili tuwe ni wenye kumjua kwamba huyu ndio kiongozi ambao kwamba tunapomfuata tunajua kwamba tumefuata kiongozi ambao kwamba ni wasahihi?
Naam, bismillah. Kwanza tuarudi katika zile, kuna zile ahkamu zetu za kisheria, zile ambazo kwamba umekalifishwa na sheria ndio amali zako ziweze kutakabaliwa. Ya kwanza lazima awe ni Muislamu, hizo zile za kawaida, awe balighan, awe ni mtu ambaye kwamba mbaleghe, awe aqilan, awe ni mtu ambaye kwamba ana akili. Tusiende kuokota chizi kule, hata kama amehifadhi Quran tumweke mbele aende ongoze. Awe aqilan, awe mwenye akili. Ama kando na haya, sifa kuu ya imamu na lazima asifike nayo, na imamu atakapokosa hii sifa, yule si imamu, lili ni shehena. Lazima awe aliman, lazima awe ni mtu ambaye kwamba anatajika na ana ilmu, haswa ilmu ya kisheria, kwa sababu majukumu ya msikiti, majukumu ya umma, majukumu yote ya society yako chini ya ilmu. Ikiwa imamu wetu itakuwa hana ilmu, imamu wetu ana ilmu finyu, itakuwa ni mashakila adhim, itakuwa ni mashakila ambayo kwamba ni kubwa sana. Na mwingi katika umma na baadhi ya misikiti, haswa katika vitongojini vyetu, tuache miji mikuu, miji mikuu mashallah, kwa sababu kuna zile qualifications za imamu, awe hafidh, awe ana degree, awe ana masters, awe ana doktora, hizi zote kule kijijini, kwa sababu sisi umma we don't value our imams. Imamu ni mtu yoyote, pengine siongelei vibaya, ameenda markaz miezi miwili mitatu, amejua suratul Fatiha mpaka suratul Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath. Atakaporudi kule kwetu kijijini amekuwa ni alim, anakuwa ni kiongozi. La hasha, la, lazima iwe ni mtu faqih, ni mtu anajua, kwa sababu imamu kuna wakati mambo imefanyika kwa swala, swala imetenguka yake imamu, pengine imamu hajielewi, ajielewesha umma. Mimi hutoa mfano, siku moja nilipokuwa Park Road, naswalisha miaka kadhaa iliyopita nyuma, msikiti pale anafanya kazi, nikakumbuka katikati ya swala ya alasiri kwamba sina udhu, tulikuwa rakaa ya tatu.
Mimi nikageuka nikavunja swala, nataka yule yuko nyuma yangu aje aingie mbele. Jamaa aliniuliza, shekhe, kuna nini? Na ni ndani ya swala. Kwa hivyo lazima imamu awe alim, ndio awe na hizi durus za kufundisha wale muswalin wake, umma wake kuhusu ile ilmu na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba ni hadithi muhimu sana, na hii hadithi ndiyo kiungo muhimu sana ya kuonyesha kwamba imamu si mtu hivi hivi. Mtume anasema ya ummu alqaum, ya ummu alqaum, ambaye kwamba anaongoza umma, ambaye kwamba anaongoza umma. Aqra'uhum likitabillah, ni yule ambaye kwamba amesoma kitabu cha Allahu azza wa jalla zaidi, ambaye kwamba amezidisha katika kile tilawatul Quran ama hifdhul Quran. Wacha inshallah turudi kwa Sheikh Salim tuendelee na ufafanuzi inshallah.
Jazakallahu khair. Tumefahamu kwamba katika yale ambayo kwamba tumeelezwa na Sheikh kwamba sifa za kiongozi ambazo kwamba tunaingia kuzichambua, lazima awe yeye ni Muislamu, lazima awe yeye mwenye akili, lazima yeye awe baligh. Tutakuwa ni wenye kuzama zaidi baada ya kupata tamali dogo ambalo kwamba ni la maji, kisha tunaporudi katika awamu ambayo kwamba ni ya pili, tutakuwa ni wenye kuziangalia hizi sifa moja baada ya nyingine katika namna ambayo kwamba ni ya upana zaidi. Mtazamaji wetu mtakatifu, usisahau pia kuwa ni mwenye kutufikia katika namba zetu ambazo kwamba ni za WhatsApp za 0798 574747 ikiwa una swali la aina yoyote, ikiwa pengine una istifsara ambayo kwamba ungetaka sisi tuikwe kuifanya, taaliki ya aina yoyote, utatupata katika hii namba yetu ambayo kwamba ni ya WhatsApp, na tutakuwa ni wenye kukujibia kama tulivyokuwa tupo na Sheikh katika kikao chetu, tutakuwa ni wenye kukujibia katika yale maswali ambayo kwamba ni utakuwa ni mwenye kuuliza. Usibanuke katika kikao chako, kikao ambacho kwamba ni cha elimu, mpaka tutakaporudi katika awamu ambayo kwamba ni ya pili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Mtazamaji wetu mtukufu wa Jamia TV, karibu tena katika awamu ambayo kwamba ni ya pili ya kipindi cha Jukwaa la Maimamu. Nikiwa mimi na mimi katika studio tuko naye Sheikh Ramadhan, imamu wa msikiti ambao kwamba ni wa Park Road. Sheikh, kabla ya kwenda katika mapumziko machache, umetueleza kuhusu sifa za imamu na ukatueleza katika hadithi ambayo kwamba imetaja fadhila ambazo kwamba ni za imamu.
Naam.
Ni fadhila gani nyingine kabla ya kuendelea na sifa ambayo kwamba mtu anafaa kujua kwamba, kwa sababu mtu anapojua kitu, man arifa shay'an arifa thamanuhu, anayejua kitu anajua thamani yake. Kwamba leo mtu akipata kitu kwa urahisi anaweza akakipoteza kwa urahisi. Ni ipi hii thamani kwamba ya mtu kwamba ni imamu?
Okay, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nilikuwa sijamalizia vizuri kabla mapumziko, ulinipiga break. Imam, sifa hiyo ambayo kwamba tuliisisitiza, lazima awe ni kiongozi ambaye kwamba ana ilmu. Hili lazima tulizungumzie vizuri, kwa sababu misikiti mingi hapa nchini, I think 60% ya wengine katika maimamu hawana ilmu ya dini. Na ilmu si lazima uwe umemaliza jamia, si lazima uwe uko na degree wala uko na diploma wala uko na nini. Uweza fanya hata ilmu ya halaka we mwenyewe. Uweza kuwa kijana ambaye kwamba ni mujtahid. Kuna ile primary need katika ilmu, ile ilmu ya kumjua Allahu azza wa jalla, ilmu ya kujua dini al-Islam, ilmu ambayo kwamba ni ya kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. This is basic. Na masala mengine ambayo kwamba yanakuja ambayo kwamba ni makuu, kuna vidonda sugu katika umma na hamna ambaye kwamba anafaa asolve hizi vitu vingi mengi ambayo kwamba yanafanyika katika society. Wengi hawaendi kwa machief, hawaendi police station, wanataka wapate kwa imamu. Sasa sisi tukisheka imamu ambaye kwamba ni imamu haelewi, itakuwa ni mashakili, itakuwa ni mashakili ya hali ya juu. Wallahi, ili nalisisitiza sana, tafadhalini ikhwata fillah, tuangalie. Na mara nyingi, kwa nini Sheikh Salim ili napenda kulizungumzia, hata leo hiyo uko na watoto wako madrasa, Wengi katika sisi wana watoto wetu madrasa.
Naam. Naam.
Wewe hebu enda ulize katika watoto 20, wewe unataka kuwa nani ukiwa mkubwa? Sheikh, katika watoto 20 hakuna hata mtoto mmoja atasema nataka kuwa imam. Kila pilot, lawyer, accountant, nataka kuwa what.
Daktari.
Imamu hamna. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu imamu sisi umma tumemchukulia ni mtu dhulli, ni mtu ambaye kwamba yuko chini, ni mtu ambaye kwamba yeye ni wa dua, ni mtu ambaye kwamba hana kima chochote katika society. Na watoto wetu wenyewe wanaona sisi ambavyo kwamba tunawadhalilisha maimamu. Kwa hivyo unakuta wengi katika society hawakubali. Kwa hivyo sisi tutakapowapatia value yao maimamu, heshima yao katika society, hapo ndipo umma utakuja kugutuka na ujue uzito wa imamu, na kuonyesha huu uzito wa imam kwamba imam fadhila yake si hivi hivi. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-imamu dhamin, imam ni mtu anachukua dhamana ya umma. Imam, hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, si maneno ya yoyote, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-imamu dhaminun, imamu amechukua ni kama dhamana ya umma ameichukua. Na Mtume akaendelea kusema wal muadhinun mu'taminun, muadhin yule ambaye kwamba anaita watu katika swala ni ambaye kwamba ameaminika katika masail, kuita watu ambao kwamba wako katika shughuli zao. Na hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalie dua ambao kwamba anaombea maimamu. Mtume anasema nini? Allahumma rshidul aimma, ya Allahu azza wa jalla, waongoe, urshid, wape uongofu maimamu. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume anawaombea maimamu wetu. Sisi wengi tunawadiscuss na kuwakejeli na kuwafanya maimamu si chochote si lolote. Na angalia society zetu nyingi ambao kwamba wamefaulu zaidi ni wale ambao kwamba wamempatia imamu wao dhamana. Wala nisionekane nikiwa hapa nikaa natetea Sheikh ati mtupatie sadaka na zaka. La, kuna ile heshima ya imam, si kumsujudia. Kuna ile heshima yake ambayo kwamba anafaa pewe. Imamu achukuliwi. Saa zingine imamu hata ajinunulie kitu chake mwenyewe. Hawa shapokea sadaka za umma, umeona ule ba? Mimi Sheikh Salim, hii story nakwambia hapa hapa, wewe ni imamu mwenzangu.
Naam.
Mimi nimenunua shopping yangu kwa nyumba kabisa, nimekuja kwa parking kwangu msikitini, jamaa amekuja amepanga bwana. Kaniambia Sheikh, hizi ni tabarruat za umma.
Allah.
Yani iwajua wewe hauwezi ishi maisha bila kutegemea wewe, wategemea kupewa sadaka na zile watu wanakupatia hadia. Imamu hawezi jinunulia kitu kizuri, na ni mtu ana heshima, si mtu hivi hivi shekhe. Sasa ndio nasema ikiwa sisi tuwachukulie hawa maimamu hivyo, na ila hali Mtume sallallahu alaihi wasallam kesha waombea dua ambao kwamba ni kuu, aina nahnu ikhwata fillah. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uzito na fadhila ya imam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwombea imam, Allahumma arshidil aimma, ewe Allahu azza wa jalla waongoe maimam, waghfir lilmuadhinin, na uwasamehee wale ambao kwamba ni muadhinin, wale ambao kwamba wanaadhini, wale ambao kwamba wanaita watu katika swala. Muadhin pia ana fadhila ambao kwamba ni kubwa, lakini leo hilo silo ambalo kwamba tumekaa kulizungumzia. Leo twalidondoa zaidi hili la imam. Ikhwata fillah, nafikiri wacha nirudishe kwa Sheikh Salim.
Jazakallahu khair Sheikh, katika hili asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia katika hili ametaja katika wale ambao kwamba ni wenye kufanya dua, na bora ya dua kama tunavyojua ni zile dua zimekuja katika Qur'an kwamba ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala tupatie mazuri, iwe katika wale ambao kwamba ni wake zetu, watoto wetu tunapowaona wawe ni furaha kwa macho yetu, na pia vile vile waja'alna lilmuttaqina imama, na hii ni katika Suratul Furqan, na utujalie sisi katika wale ambao kwamba ni wachaji Mungu, ni viongozi. Naam, Sheikh ameeleza katika sifa za imamu ni kwamba apatikane katika ilmu na awe amekita katika ile ilmu ambayo kwamba ni elimu ambayo kwamba ni ya dini, na aula zaidi pia vile vile awe pia atakuwa katika hiyo elimu anajua zile current affairs, anajua mambo ambayo kwamba yanachibuka, mambo ambayo kwamba ni yanaendelea katika ulimwengu. Kwa hiyo awe na ilmu ya dini na pia vile vile awe na ilmu ambayo kwamba ni ya secular vile vile, inamjalia yeye kuwa ni mwenye kusonga mbele. Kwa hiyo katika sifa ambayo kwamba anatakana nayo imamu ni sifa ambayo kwamba awe yeye ni msomi. Na pia vile vile Sheikh ulieleza katika sifa ni kwamba awe yeye ni Muislamu. Katika huu Uislamu, je, ni Uislamu wa kutamka pengine pia vile vile, kwa sababu kuna sehemu zingine unapokwenda pengine tumekwenda sehemu kadhaa za kidawa, sehemu za ndani ndani ambapo kwamba ni hapa hapa nchini kwetu, na unaweza ukapata mtu ametamka shahada leo, kwa sababu kwamba umesema kwamba awe yeye ni Muislamu. Je, huyu akutamka shahada leo kwa kwamba ametimiza sharti la Uislamu, je, anawajibika kuwa yeye atakuwa ni mwenye kuongoza pengine katika ile sehemu ambapo kwamba ni ya kwao, ama ni sifa ipi ambayo kwamba inahusiana kwamba na imamu kwa kwamba yeye ni Muislamu?
Okay, bismillah, salatu wassalam. Kwanza hapo hapo, imam ni fardhu kifaya katika umma. Yeye ni mmoja atakapokuwa imamu atatosheleza umma wote katika ile area kwetu. Hatuwezi kaa sehemu yoyote bila imam, na si lazima sote tuwe na imam, maimamu. Imamu ni mmoja. Kwa hivyo Sheikh amezungumzia nukta ambayo kwamba ni muhimu sana. Imam miongoni mwa shurut, miongoni mwa fadhila za imam, awe Muislamu. Si Muislamu yoyote, ikhwata fillah, si Muislamu. Kuna tofauti ya Uislamu na Muislamu. Mimi Ramadhani ni Muislamu, weza nikutani na vituko ambazo kwamba si za Kiislamu, na mara nyingi wasokuwa Waislamu huwa wanashindwa kutofautisha baina ya Muislamu na Uislamu. Muislamu anapofanya anachokifanya yaonekana ni tabia ya Uislamu. Mmoja atakapoteleza afanye yale ambayo kwamba anayafanya, yaonekana hizi ndio tabia za Kiislamu. Muislamu lazima ambaye kwamba ni imam awe ni mtu ambaye kwamba anajielewa, kwa sababu pale Uislamu hauingiliani peke yake. Uislamu na laingiliana na lile la ilmu na laingiliana la yeye kujua kitabu cha Allahu azza wa jalla. Bimaana weza kuwa Muislamu but you are not qualified to be an imam, kwa sababu wewe ni Muislamu hauelewi ahkam, hauelewi masaili ya fiqh, hauelewi qiraatul Quran, especially suratul Fatiha. Kuna baadhi ya misikiti tumeenda da'wa, rihla za da'wa katika maeneo ya ushago, yule imam ratibu wa msikitini akisoma ile suratul Fatiha, Sheikh washika masikio, kwa sababu si suratul Fatiha, ameivunja vunja ahkamu zake kabisa hamna. Kwa hivyo la awe ali awe ni Muislamu ambaye kwamba ana msimamo wake katika dini. Na hili mara nyingi nimeenda pia katika kufuatilia masaili ya vichinjio, wale ambao kwamba wanachinja katika vichinjio nyingi hapa Nairobi mfano, kuna wale uchinja, kuna baadhi ya wale wenye vichinjio, bora mtu jina lake ni Muhammad, jina lake yeye ni Muislamu, njoo njoo tuchinjie. Haswali, ni mlevi, ni mlaji mairungi, ni mtu hana msimamo wake wa dini. La shekhe, haifai, haifai. Kwa hivyo kuwa Muislamu ni tofauti na kuwa na msimamo wa Kiislamu. Waislamu ni wengi, lakini wale istiqama ambao kwamba wana msimamo mkuu wa Uislamu ni wachache. Kwa hivyo imam awe ni Muislamu ambaye kwamba anaenda barabara ya Uislamu, si awe ni Muislamu ambaye kwamba ni Muislamu nusunusu, leo hii yuko huku na leo yuko huko. Na awe ni imamu kando na Uislamu, awe na akida ambayo kwamba ni nzuri na msimamo ambao kwamba ni mzuri.
Jazakallahu khair Sheikh. Katika huyu huyu Muislamu Sheikh, inaweza ikatokea kwamba tunajua kuna wengine wanatamka shahada wala sio wameitamka kwamba wamekusudia. Mathalan tunao mustashriqin na watu ambao kwamba wanadai ni Waislamu, kwa dhahiri utamuona ni Muislamu, lakini ndani yake si Muislamu. Sasa itokee pengine wavamie katika kitongoji fulani, itakuwaje katika watu kama hawa? Na tunajua kwamba pengine kuna imamu ambao kwamba huyu ndio amesoma, huyu ndio amekuwa akimfuata. Ipatikane kwamba kuna mtu kama huyu ametangulia katika majlis kama ile, na hali ya kwamba wao wanajua kwamba huyu Uislamu wake una matatizo. Je, awaongoze ama?
La Sheikh, la. Imam Ambaye kwamba Uislamu wake una dosari, Sheikh, ana akida yake ina dosari, haswalishi umma wa Kiislamu. Sheikh, imamu ana akida mbovu, yeye Uislamu ni mbele ya watu, pengine yeye ni Muislamu na akida yake mfano ni akida pengine ya kulaani maswahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni akida mbovu, huyu hafai kuswalisha. Ni imamu na ana cheche za nini za kigangaganga kidogo na wale maarafa, inshallah we in future utakuwa kitu fulani. Kuna baadhi ya maimamu wanatapeli watu na hizi, huyu si imamu wa kuswalisha.
Wapigaji ramli.
Mpiga ramli, ana uganga, mrogi, mchawi, ana hii mambo ambayo kwamba ni mabovu. Lazima awe na akida ambayo kwamba ni mzuri. Saa zingine waweza kuta wasokuwa Waislamu wameusoma huu Uislamu zaidi ya Waislamu, kwa sababu malengo yao ni kuja kuchafua huu Uislamu jina. Kwa hivyo kuna baadhi ya wasokuwa Waislamu they pretend, utafikiri ni alimu, wanakosoa hata alo Muislamu, Sheikh. Kwa hivyo lazima muangalie yule ambaye kwamba mwamchukua, si kwa sababu saa zingine inaweza kuwa ana ilmu yake lakini ana akida mbovu, Uislamu wake una dosari ndani yake. Kwa hivyo lazima tukae tumchunguze yule ambaye kwamba anakuja kutuongoza sisi katika hii ibada ya swala. Wallahu aalam.
Jazakallahu khair Sheikh. Kufikia hapo mtazamaji wetu mtukufu, tumefahamu kwamba anayekuwa ni mkiongozi wetu ni mtu ambaye kwamba kwanza ni Muislamu, na zaidi zaidi anapokuwa katika swala pia vile vile awe yeye ni Muislamu na awe na akida ambayo kwamba ni safi. Sheikh, hili linaashiria wazi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tunapojua kwamba mtu ni Muislamu, kwa hivyo asiyokuwa Muislamu hawezi akatuongoza katika swala zetu.
Naam Sheikh.
Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunavyojua kwamba imetaja baadhi ya watu kwamba wanaotuongoza katika swala kama vile ilivyokuja ya umul qaumu akrauhum likitabillah, fa in kanu fi qiraati sawa fa a'lamuhum lisunna wa in kanu fi sunnati sawa bal fa aqdamuhum lilhijra. Akataja pia hijra ambayo kwamba ni ya tatu, fa in kanu fi hijra sawa, anasema bal anasema fa akbaruhum sinnan, yule ambaye kwamba ni mkubwa ambaye kwamba ni wa umri. Sheikh, baada ya kumtanguliza yule ambaye kwamba ni ametangulia katika kusoma Qur'an, kisha ikaja katika daraja ambayo kwamba ni ya pili, ambayo kwamba ni msomi wa Qur'ani, ule ambaye kwamba ni msomi wa sunna na anayetabikisha sunna. Je, na pia vile vile baada ya hapo tuangalie katika hijra, baada ya hapo pia tuangalie yule ambaye kwamba ni mkubwa. Hii hadithi Sheikh inaashiria kitu gani katika fadhila ya sisi kujua ni nani tumtangulize misikitini yetu?
Naam, hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameashiria na ameelekeza kabisa yule ambaye kwamba ni imam kiongozi, advantage ya kwanza awe ni mtu ambaye kwamba ni hata kama si hafidhul Quran, akiwa amehifadhi Qurani ni bora zaidi, ama yule amehifadhi portion ya Qurani kubwa zaidi. Sheikh, huwezi chukua mtu amehifadhi kuanzia Nas mpaka Suratul Humaza na uache mtu qualified ambaye kwamba amehifadhi juzu zaidi ya 10. Na hapa hapa Sheikh Salim, wacha tulieke wazi, haswa kwa sababu imekuwa kuna trend nyingi zimetokea haswa katika mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Tarawih, vijana wengi mashallah siku hizi ni mahufadhi, na siku hizi unakuta tarawih misikiti mingi hadia yatoka kitu kizito. Kuna competition za Quran, vijana wengi wasoma Qurani zaidi, na kuna ile hadia ambayo kwamba wanapewa. Kwa hivyo kilichopo muhimu hapa lazima tuwe na ikhlas, kwa sababu kuna baadhi ya vijana amehifadhi Quran lakini tabia zake na mienendo yake ni kinyume na Qurani kabisa. Hizi hizi sehemu zetu Sheikh, waona kijana anatongozana barabarani, waambie huyu ni hafidh huyu Sheikh. Kijana yuko kwa mairungi kule kwa mera, waambie huyu ni hafidhul Quran. Si kuihifadhi Qurani pekee yake haitoshi, ni kuhifadhi Quran, kuifanyia kazi ile Quran. Tatbiki ya Qurani ndiyo muhimu hata zaidi ya kuhifadhi. Ukishamaliza kuhifadhi, kuna hizi ahkamu zingine hizi.
Mtume anatuambia sallu kama raaitumuni usalli. Wewe ni imam, haujui ahkam za swala, haujui sunanu swala, haujui hayatu swala, haujui vitu ambazo kwamba mubtilati swala, itakuwa ni mashakil. Lazima uzijue hizi wewe, alafu ukishazijua ndio uelekeze. Kwa hivyo akishakuwa hafidh ni mtu anajua sunna, na hapa hijra pengine nchini hamna hijra, ni mtu ambaye kwamba amejituma katika masaili ya da'wa. Kuna baadhi ya watu wanajulikana wamejituma zaidi hapa katika masaili ya da'wa. Kuna wazee wetu waliotoka katika sehemu fulani wameenda sehemu fulani, hawakuenda biashara, wameenda kwa sababu ya da'wa. Alafu la mwisho ni umri, kwa sababu umri ni muhimu, lakini pia tusisahau shekhe, twarudi pia wapumbavu zeka. Kwa hivyo lazima tuangalie ule ambaye kwamba ana umri uwe ni mkubwa na awe na hizi ambazo kwamba tulizozitanguliza, ana ahkamu za dini, anajua qiraatul Quran na anafuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hizi zitakapokumbana na mtu, yeye ni bora zaidi awe katika ule mlingoti wa uimamu zaidi.
Jazakallahu khair Sheikh. Katika hilo ni kwamba mtazamaji wetu mtukufu wa Jamia TV tumefahamu kwamba anayetuongoza ni mtu ambaye kwamba amesoma Quran, bal ni bora zaidi anayesoma Quran akawa ni mwenye kuitabikisha na kuifuata katika maana yake. Na linasikitisha pia vile vile kwamba unaweza ukamwona mtu pengine amepita madrasa bali na kwamba hakuifahamu Quran ama hakuhifadhi ile Qurani, lakini ukaambiwa kwamba huyu ni mwigizaji, huyu ni content creator, lakini ameacha yale ambayo kwamba ni ya mazuri, yale ambayo kwamba ni mazuri, na bal ni uzuri wake unapatikana katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, kwamba mbora wenyu. Na hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza lau tutakuwa ni wenye kutafuta wale wabora katika elimu, na elimu ambayo kwamba ni bora ni elimu ambayo kwamba ni ya Qur'an. Lakini unaona mtu amepinda, ameingia katika content creator, ameanza kufanya ma content, unaambiwa kwamba huyu bwana tulisoma naye madrasa, huyu bwana ni hafidh, huyu binti ni kadha wa kadha wa kadha, ametoka mahad, ni graduate wa mahad na mengineo.
Ametoka mahad, amegraduate mahad, amejoin mahad.
Kwa hiyo utaona ni suala ambalo kwamba linasikitisha, bal katika wale ambao kwamba tumehimizwa na Sheikh katika kutueleza ni kwamba awe yule ambao kwamba amesoma Qur'an, na pia vile vile awe ni mwenye kutanguliza katika usomaji wake, atangulize katika ikhlas. Pia vile vile yule ambao kwamba amefuata katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani anayefuata katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam sio rahisi upate yeye atakuwa ni mwenye kuangukia katika mitihani ambayo kwamba ni mitihani midogo midogo, bali sio rahisi umpate kwamba yeye amefanya kinyume na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anatabikisha sunna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na pia katika hijra ni aliyegura akawa ni mwenye kwenda kutafuta katika elimu, bali ile elimu ambayo kwamba ameipata ikawa ni elimu ya manufaa na akawa ni mwenye kuifanya ama kuitabikisha, anakuwa ni mwenye kutangulisha katika uongozi. Na pia vile vile wale ambao kwamba ni wazee, kwani Allah subhanahu wa ta'ala pia amekuwa ni mwenye kuwataja katika Qur'ani kwamba wale ambao kwamba balagha 40 sana, waliofikisha miezi ambao kwamba miaka ambao kwamba ni 40, wana hadhi pia katika Uislamu. Na pia vile vile ni katika mahimizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, yeyote ambao kwamba sio katika sisi, laysa minna man lam yarham saghirana, yule ambao kwamba hata rehemu wale ambao kwamba ni wadogo, wa yuwaqqir kabirana, na ataheshimu wale ambao kwamba ni wakubwa. Na taban mitaa yetu tunapoishi, vijijini vyetu tunapokuwa, kuna wale ambao kwamba ni wazee, bali wengine wamezeekea katika dini na wamezeekea katika sunna na wamezeekea katika kusoma Qur'an. Pia hawa pia wana hadhi ya kutangulizwa. Kwa hiyo isitokee kwamba pengine inatokea katika vijana, mtu akaona pengine huyu mzee hana nafasi yote katika msikiti wetu, yeye ni wa kuswalisha tu, na la, apewe ule wakati ambao kwamba pia yeye anaweza akatanabahisha, anaweza akaeleza sunna ya Mtume sallam, anaweza akaeleza aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wao pia vile vile wana hadhi na wana dalwa ama wana kitu ambao kwamba wanaweza wakatumwagia katika hii elimu ya kwetu. Vile vile tunakuwa ni wenye kufikia tunapofika katika tamati ya kipindi chetu. Tunamshukuru Sheikh kwamba amekuwa na sisi katika naam naam
Na Sheikh, haraka haraka dakika moja, kuna swali muhimu sana. Wewe msikiti wetu
naam
yule ambaye kwamba ana qualify kuwa imam pengine ni mtoto mdogo, wale wakubwa wazee pengine hawana ilmu, Qur'ani yao si nzuri.
naam naam.
Kaif, tutafanyaje ndugu yangu?
Vile vile pengine ikipatikana kwamba ni mtoto ambao kwamba na anajua katika dini yake, anajua zile ahkama kwamba ni za imama kadri ya kiasi fulani, yeye ni bora kuliko wale ambao kwamba ni wazee. Kwa hiyo yeye mtoto atatangulizwa, na taban atakuwa ni mwenye kuangalia maslahi ya wale ambao kwamba ni wazee.
Kwamba pia inatokea katika misikiti mtoto anatangulizwa ama kijana anatangulizwa kwa kuwa na nguvu, yeye anapiga bakara mzima bila kuangalia yule mzee, pengine baada ya dakika 10, dakika 15 yuyu hahitaji kukimbia katika haja. Kwa hiyo ni bora kwa yule watoto ama wale vijana wanaotangulizwa, wao pia waangalie ni kina nani ambao kwamba wanawaswalisha. Na Rasulu sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila akiangalia katika safu yake akiipanga, anawaangalia ni watu gani ambao kwamba anawaswalisha. Kwa hiyo atajua kwamba ikiwa ni vijana atajua atawaswalisha kiasi gani, na pia vile vile ikiwa ni wazee atajua ataswalisha katika kiasi gani, hasatan katika hizi swala ambazo kwamba ni za visomo. Wallahu aalam.
Jazakallahu khair.
Kufikia hapo mtazamaji wetu mtukufu, tutakuwa ni wenye kutoa shukrani katika kufanikisha Sheikh Ramadhan Mwangi ambaye kwamba ni imamu wa msikiti ambao kwamba ni wa Park Road. Vile vile bila kuwasahau wenzetu ambao kwamba pia wamepeperusha kipindi kama hiki katika hewani upande ambao kwamba ni wa studio, na pia vile vile kuwa ni wenye kuwashukuru wale ambao kwamba ni wasimamizi wa ETV ambao kwamba ni ya Jamia, bila yao kuwasahau kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawekea katika mizani ya hasanati yao. Kufikia hapo tunakuweni ni wenye kuachia katika ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nastaudikumullahu alladhi la tadhi'u wada'ahu. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.